Kapipi, kwa ushujaa uliouonyesha na mamlaka nilionayo, na kuteua uwe mjumbe wangu wa nyumba kumi. Pia uwe mlinzi wangu.
Bichifu, unanitwika mzigo mzito wenye ncha kali. Nitawezaje kumchoma Bahati? Na vipi familia na ukoo wa Sudai utanichukuliaje?
Ni lazima ufuate sheria. Ifikapo Mbalamwezi uniletee ndege na asali nikusimike.
Bichifu, naomba ruhusa niende nyumbani.
Uko vizuri kiafya?
Ndiyo, najielewa. Mjumbe, mjumbe, mjumbe! Ni nini ulichokifanya?
Huu sio muda wa kulaumiana. Tufanye mpango nitoke hapa.
Nitawezaje kufanya mpango wewe utoke hapa wakati umenizalilisha? Wewe ni wa kutembea kile kitoto kidogo.
Funika kombe mwanaharamu apite, tutaongea nyumbani.
Kwa hili sitaweza kuvumilia, nitajua mwenyewe cha kufanya.
Ewe mtoto wa Palangwe, nisamehe mimi.
Tuko hapa tunamsubiri kiongozi mtarajiwa. Ndere, kaka yako yuko wapi?
Yupo njiani anakuja mheshimiwa.
E Mbalamwezi, pokea kiongozi huyu anayekuja kwenye utawala wangu. Vile ndege waimbavyo wakiwa na furaha, na watu wakamuimbe katika mdomo wao. Ewe asali, vile upendwavyo, mbariki kijana Sudai akapendwe katika utawala wake.
Ah, dunia, nitawezaje kumpata Bahati? Lengo nimuone, nimuulize Bahati, je, kweli mimi ndio mtu sahihi niliyompatia ujauzito? Ngoja. Bahati, Bahati.
Nyamazisha.
Nisamehe, ilinibidi niseme ukweli.
Mjumbe, njoo hapa.
Kapipi, nisaidie maji ya kunywa.
Mjumbe, madaraka yako nimeyachukua mimi, na vile vile mimi ndo mlinzi mteuliwa wa chifu, kipenzi cha watu. Sasa basi, tachomwa moto.
Kapipi, haikufaa rangi, itafaa chokaa. Mimi ni mwanaume mwenzio, wale ni wanawake tu. Nitetee, nitoke hapa.
Mjumbe mpumbavu, kipere kimemkuta mkunaji, lazima nikikune.
Bahati mdogo wangu, usichoke kumwomba Mungu, utatoka tu, usijikatie tamaa.
Nini kikuletacho?
Kapipi, tunashukuru Mungu kwa sasa umekuwa mtu mkubwa, ila ombi la mama, hakikisha Bahati asichome moto.
Hivi mnaitambua sheria? Kama sheria imeipitisha Bahati achomwe moto, nitaweza vipi kuistopisha sheria wakati inanilazimu nisimamie sheria? Kipindi baba anatunga hii sheria, silikuwa hai, silikuwepo. Ni mabinti wangapi wamechomwa moto na baba yako mzazi? Je, niheshimu mama, niheshimu sheria ya kijiji?
Mimi nimeshafikisha ujumbe.
Bahati lazima achome moto. Chifu, nimetoka magereza. Kwa maneno alikuwa anazungumza mjumbe ni ya kuwadharau na kuwadhalilisha, na wewe mwenyewe ukiwemo, kwamba ustahili kuongoza. Bichifu, tunamfanyaje mjumbe?
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Haiwezekani awakashifu wanawake. Mjumbe haraka sana achomwe moto.
Sawa Bichifu. Leo ndo leo na utaamini kabisa kama mimi ndo kiongozi niliye sahihi. Achia mkuki, achia mkuki, achia mkuki. Kiongozi mshenzi usiye haya type. Twende.
Moto ya waka e mama e moto ya waka. Moto ya waka e mama e moto ya waka. Moto ya waka e.
Mimi sio wa kwanza mama, walianza mababu.
Moto. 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 Moto ya waka we mama e moto ya waka. Moto ya waka e mama e moto ya waka. Moto ya waka e mama e moto ya waka.
Ndimi Bwana Mungu wako. Usiabudu miungu wengine. Usiue. Usiibe. Usizini.
Mjumbe na Bahati hakuna kuchoma moto. Kapipi, lazima mjumbe amuoe Bahati.
Hii haiwezekani. Unipoke mume wangu, umpe Bahati.